Why we need to know God better. Tunahitaji tumjue Mungu zaidi. Biblia inasema tumjue Mungu sana, ndipo tutakuwa na amani na mema yatatujilia. Na yule unayejua ni muhimu sana katika maisha. Wakati ambapo unamfahamu Mungu vyema, maisha yako yatakuwa tofauti, kwa sababu ina maana mmeingiana, mmefahamiana, amekuwa baba kwako. Not what we call theoretically. Theoretically ni where you know there is God. Wakati tu unajua kuna Mungu. Lakini kumjua Mungu ni kujua kazi yake katika maisha yako. Ni nini anaweza akafanya katika maisha yako wewe kama Mkristo. Namba 2, kujua yale ambayo amekuahidi si muhimu sana kama kujua na kuwa na imani katika uwezo ama uwezo wake. Na kwa hivyo wakati ambapo tunasema kumjua Mungu, si kujua tu kuna Mungu. Unastahili ujue zaidi kile ambacho anaweza akafanya, yaani ujue Mungu ni nani. Tunaposema Mungu ni nani, tunajua ya kwamba God is a creator. Mungu ni muumbaji. Vitu vyote tunaona na macho na vitu visivyoonekana, yeye amezifanya kwa uwezo wa mkono wake ama kwa uwezo wa nguvu zake. Vile nasema mbingu vyote viinjazavyo, wote wakaao humo ni mali ya Bwana. So Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Wewe umeumbwa na Mungu, vitu vyote unavijua, vitu vyote unavyoviona na vitu ambavyo havionekani ni mali ama ni kazi ya mikono ya Mungu. So kwa sababu yeye ni muumbaji na amefanyika kuwa baba yako, kwa sababu ni baba yako na ameumba vitu vyote, hakuna kitu ambacho ukiwa na hiyo understanding unastahili kuomba na ukawa unaona ni ngumu kupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba yako vile vitu alivyo navyo ni vyako, kwa sababu ni baba, he is your father. Lakini zaidi ya yote ni vizuri tuelewe ya kwamba unaposema God is my father, Mungu ni baba yangu. Sasa uelewe ya kwamba katika ufalme wa Mungu, Mungu amefanya wewe uwe mtoto yake, yeye akuwe baba yako, lakini kuna mambo ambayo anasema ili upate hiki lazima na wewe ufanye jambo fulani. So kuna yale mambo ambayo Mungu amesema ufanye, na kuna yale ambayo anatarajia wewe upate kuyafanya ili uweze kupata vitu vyake. Unajua zamani nilikuwa naona kama mzazi amekuachia kazi ufanye na umeshindwa kufanya, kuna wakati alikuwa anasema leo watu wale wengine watakula, lakini wewe hautakula. Wengine nitawatunza, nitawanunulia nguo ya Krismasi, lakini wewe kwa sababu haukufanya kile nilitaka ufanye, hautapata nguo yako ya Krismasi. So kando ya kuwa Mungu anatupenda, upendo wake haufanyi sisi tukatae kufanya yale ambayo amesema, kwa sababu kuna yale anatarajia kutoka kwetu. Katika ibada katika sehemu ya viongozi tulikuwa tunaangalia matarajio ya Mungu. Ni nini Mungu anatarajia kutoka kwetu? Na tukaona Kwenye kitabu cha Romans chapter 7 verses 4, Mungu anasema sisi tumekufa katika sheria ya dhambi na tumefanywa kuwa mali ya mwingine ili tupate kumzalia watoto, tupate kumzalia uzao. So hayo ni matarajio ya Mkristo, ni matarajio ya Mungu kwa mtu yeyote ambaye anasema mimi nimeokoka. Unapokuwa umeokoka, kuna vile ambavyo Mungu anatarajia, na tarajio yake moja ni upate kumzalia mazao. Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Yohana mlango wa 15, Yesu anasema haukunichagua bali mimi niliwachagua mkapate kuzaa matunda na matunda yatakayodumu. So wakati ambapo umeokoka, umeitwa mtoto wa Mungu, Mungu anataka upate kumzalia matunda. Na huwezi ukazaa matunda bila kuwa na akili ambao Kristo alikuwa nayo. Kristo, Biblia inasema hivi, na akili iliyokuwa ndani ya Kristo na iwe ndani yenu. Akili ya Kristo ni gani? Yeye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. So yale matunda Yesu anasema ni kuhakikisha ya kwamba tumemzalia watu wengine kupitia wokovu wetu, tufikie watu wengine, tupate kuwakomboa kutoka katika dhambi kwa kuwahubiria by word of mouth, by our lifestyle. Maisha yale tunaishi, tuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Biblia inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Mungu, na hivyo tumtukuze Mungu na miili yetu. So pale unaishi, pale unafanyia biashara, pale unafanya kazi, hapo pahali ambapo uko, watu wale wanakuona wanastahili kuona the glory of God, the character of God, the love of God. Yaani waone yale mambo ambayo Kristo anaweza akafanya. Na to some extent unatakiwa huwe mtu akikwambia ni mgonjwa, unaweza ukaamini Mungu pamoja naye, ukamwambia my God is able to heal you, mkashikana mkono na ukamuombea. Kitabu kile cha Acts of Apostle chapter 10 verse 38. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with the power, who went everywhere doing good and healing all that were being oppressed of the devil, for God was with him. Yesu alienda kila mahali akiponya wote walioonewa na shetani, maana Mungu alikuwa pamoja naye. So kila mahali ambapo unaingia, wewe ambaye umeokolewa na Kristo Yesu, akili iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu ilikuwa ni ya kutenda mema na kuponya wote walioonewa na shetani. Katikati yetu tuna watu wanasumbuka, tuwapatie matumaini yatokao kwa neno la Mungu. Tuzungumze maneno ya kuponya maisha yao. Zaidi ya yote, tuwaonyeshe ya kwamba Kristo Yesu tuliyemwamini hatukuamini bure, anaweza akaleta uponyaji katika nyumba zao. Unapopata mwanamke kwa ploti ambao amechanganyikiwa, unapompata mahali pa kazi, let them know through the word of your mouth that Jesus Christ is able to deliver them from all their troubles. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So lazima hiyo nia ikuwe ndani yako ya kujua ya kwamba mtu asikwambie naonewa na mapepo na uwezo ukamleta katika nyumba ya Mungu ama mkaomba na yeye. Wacha ajue ya kwamba our God can deliver them. Our God can heal them. Our God can give them a hope and a future because God is there na amekutia mafuta. So kwenye kitabu cha Daniel chapter 12 verses 3. Daniel chapter 12 verses 3. Biblia inasema, and they that be wise shall shine as the brightness of the firmament, and they that turn many to righteousness as the stars forever and ever. Wakati ambapo unajua matarajio ya mbingu, unastahili ufikie marafiki zako. Na tumesema ya kwamba as you preach to them, as you tell them the good news of the kingdom of God, God will make your star to begin to shine. Nyota yako haita shine kwa sababu ya kuombewa tu. Lazima uwe mtendaji wa neno. Biblia inasema msiwe wasikiaji tu, bali watendaji. Kwa hivyo katika maisha yako lazima ukubali kufanyisha kazi neno la Kristo. Proverbs chapter 11. Proverbs chapter 11 verses 30. Proverbs 11 verses 30. Proverbs chapter 11 verses 30 inasema hivi: the fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth souls is wise.
Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima,
Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima,
na mwenye hekima huvuta roho za watu.
na mwenye hekima hufanya nini? Ha? Ufucha.
Uvuta.
Ufuta. Eh? Mwenye hekima uvuta. Uvuta. Kizungu inasema, and the wise person winneth souls. Wangapi unaamini uko na hekima? How many believe you are wise? Yaani tuko na wajinga wako kanisani hapa leo. Nauliza swali, wangapi unaamini wewe uko wise? You are wise. Weka mkono juu. Mimi nimesema weka mkono hivi. Usiniinulie hivi. Do you believe you are wise? Ni kalamu umeinua ama ni mkono? Ni kalamu umeinua ama ni mkono? Naona hivi. Wangapi unaamini uko wise? Weka mkono juu. You believe you are wise. Hai. Unajua opposite ya wise is fool. So if you don't raise, inamaanisha you know you are a fool. Hebu weka mkono juu. If you believe you are wise, weka mkono juu. Aha. Okay. Okay. You are not sure who you are. Biblia inasema kwamba a wise person, mtu ambao ana hekima, anavuta nafsi za watu. So Kristo Yesu ametuokoa, ametupa wisdom yake, hekima yake. Na kwa sababu ya hiyo hekima tunastahili tuvute watu, tuwalete katika nyumba ya Mungu, tuwavute, tuwaingize katika ufalme wa Mungu. Biblia imesema a wise person, the fruit of the righteous is a tree of life, and he that winneth souls is wise. So So the time you begin to show your wisdom, you will show, utaonyesha wisdom yako kwa kuleta mtu katika ufalme wa Mungu, kwa kuleta mtu katika nuru. Maana Biblia imesema ya kwamba wale wanayevuta wengine kuwaleta katika ufalme wa Mungu, au watu wataangaza kama nyota ya angani. Wangapi unataka kuangaza katika maisha? Ukuwe na uangaze katika maisha. You want to kuangaza ni kumaanisha ni kufanya vyema. How many of you want to do well in life? How many of you want to do well? Weka mkono juu. You want to do well in life? Sasa Biblia inasema ya kwamba you must, lazima uvute wengine katika ufalme. Ni kanuni ya Biblia. Ni kama vile kama uko na shilingi 20,000 na unataka ziwe 50,000, lazima uende sokoni ununue bidhaa, uuze, izae mazao, uirudishe tena. Vivyo hivyo itakuwa 40, itakuwa 60, itakuwa 80, itakuwa 100. It is a business principle. Now, kanuni ya Biblia, kanuni ya Mungu, if you want to do well in life, you must have the mind of Christ. And the mind of Christ is winning others to the faith that you have. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So he that winneth souls is wise. So lazima tuangalie hapo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasema they are wise, they know God, but they do not have the mind of God. We must have the mind of Christ. So when you know God, you cannot sink. Ukimjua Mungu hauwezi ukazama katika maisha. Na hata ukijaribu kuzama, Yesu atakuinua tena. Job chapter 22 verses 29 to 30. Job 22 verses Job 22 verses 29. Lakini tuanze na mstari wa 21. Tuanze na 21, alafu 21, alafu twende 29 and 30.
Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mjue sana Mungu ndipo huwe na amani,
ndivyo mema yatakavyokujia.
ndipo mema yatakapokujia.
29. Hapo watakapokuangusha
Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena,
utasema, kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa.
Atamwokoa na huyo asiye na hatia.
Atamuokoa na huyo asiye na hatia.
Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako.
Naam. Utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Kwa hivyo unaona anasema mjue Mungu sana, ndipo utakuwa na amani, ndipo mema yatakujilia. Hapo watakapokuangusha, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuliwa tena, naye Mungu atamuinua mnyenyekevu. Yule mtu ambaye ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni nani? Sio ule mtu anatembea amejikunja namna hii. Hapana. Mtu mnyenyekevu ni yule mtu ambaye anasikia neno la Mungu na kukubali kufanya sawasawa na vile Biblia inasema ama vile neno la Mungu linamshauri. So Biblia inasema ya kwamba hapo watakapokuangusha utasema pana kuinuliwa.
So whoever knows God cannot sink. Hauwezi ukazama. Petero alimjua Yesu, na siku moja wakiwa wanatembea na mpoti yao, wakitembea na mashua yao, Biblia inasema wakaona Yesu anatembea juu ya maji. Na Petero akamuita akamwambia, kama wewe ndiye Bwana, naomba uniambie nikanyange maji. Yesu akamwambia njoo. Petero akakanyanga mara ya kwanza, akakanyanga mara ya pili, kidogo akaanza kuzama. Wakati alipoanza kuzama, Yesu alimshika mkono akamuinua, hakuzama. So ukijua Mungu, hata kama maadui zako, wachawi, waganga, wenye kukuendea na kukulaani watakulaani, ukimjua Mungu hauwezi ukazama, maana yeye ana uwezo wa kukuinua. Ninakuombea usizame katika jina la Yesu. Mshale wamerusha uzame kwa biashara yako, hautazama. Wamesema nyumba yako itaharibika, haitaharibika, maana Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Kila shimo waliyekutupa, ninakuombea Yesu akushike mkono akutoe katika hiyo shimo. Sema amen. Biblia inaongea kuhusu Daudi, inasema yeye ni mtu ambaye moyo wake ulimuelekea Mungu. Na katika kitabu cha Psalm chapter 40 verses 1, Daudi anasema nalimngoja Bwana kwa subira, naye Bwana akasikia kilio changu, akaniinamia, akanyosha mkono wake, akaniinua toka ndani ya shimo ya utelezi, akasimamisha mguu wangu mwambani, akaweka wimbo mpya katika kinywa changu. So wakati ambapo una ushirika na Mungu, ushirika ambao ni thabiti, wewe hauwezi ukazama, na ukijaribu kuzama, Yesu atakuinua, atakufikia kwa mkono wake na atakuinua. Sema amen. Na naombea kila mtu ambaye saa hii kuna mahali umezama, mkono wa Mungu ukuinue katika jina la Yesu. Sema mkono wa Bwana uniinue. Sema nakataa kuzama. Mwimbaji aliimba akasema, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe. Hebu tuimbe pamoja. Nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe. Sema Bwana, ninaomba nisizame, niokoe kwa jina la Yesu. Ondoa aibu katika maisha yangu, katika nyumba yangu, kwa jina la Yesu. So Daudi, Biblia inasema kwamba he was a man after God's own heart. When you know God, your heart begins to pant for God. Moyo wako unakuwa unamuishia Mungu. You want to be on the side of the Lord than being on the side of the majority. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kumjua Mungu ni kutembea katika njia yake. Kumjua Mungu ni kuwaza mawazo ya Mungu. Kumjua Mungu ni kutenda kile ambacho anasema. Siku ya leo tuko na wasemaji wengi sana, ninampenda Mungu. Wengine wanasema Mungu mbele, lakini ukiangalia katika matendo yao, Mungu yuko mbali. Mungu yuko mbali. Siku moja niliuliza hapa, nikauliza, wangapi ambao kukinyesha watoto wako huwa hawaendi shule? Kila mtu alinyamaza akasema, wakinyesha tunavaanga mbuti, Tunachukua mwavuli na wanaenda shule. Wangapi ambao wanakosa kwenda kazini kwa sababu kunanyesha? Wakasema ninavaanga mbuti na nabeba kiatu yenye nitavaa kazini, nabeba na paper bag, naingia kwa gari ama naingia mguu. Wengine wanajifunika ngunia, wengine karatasi hata kama hana mavuli mpaka aone amefika. Wengine anafika kama amenyeshewa. Lakini inapokuja siku ya ibada, kwa sababu kunanyesha, watoto hawezi enda kanisa, kunanyesha. Oh, siwezi enda kanisani, kunanyesha. Sasa hiyo ndio nakuambia kwamba kazi yako ni kinyango cha aina fulani. Your job is an idol to you. The education of your children is an idol to you. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mtoto wako hawezi enda Sunday school juu kunanyesha. Kwa sababu kama wewe huwezi fika kwa sababu kunanyesha, lakini mtoto ataenda shule kunanyesha. Wewe utaenda kanisani lakini utaenda kazini na kunanyesha, lakini huwezi kwenda kanisani juu kunanyesha. Sasa kazi yako ni idol, biashara yako ni idol, shule ya watoto wako ni idol. Wengine wanaenda mpaka kwa chama na kunanyesha. Yes. Chama ya wamama ya mtaa. Na ile pesa unaenda kupokea ni pesa kidogo. Ukimjua Mungu utafunja funja zile vinyango zingine. Hata kama kunanyesha utaenda katika nyumba ya Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord. So utasema ya kwamba kwa sababu Mungu ako mbele, lazima nipambane. Watu wengine, mimi nakutananga na watu, unaona mtu amebeba mandizi na kunanyesha anaenda kuuza. Mwingine unakutana na yeye anatembea anauza chai na kunanyesha. Saa hiyo kwanza amevaa kambuti ya makaratasi na amebeba madhamos na masamosa na mandazi. Na watermelon. Anauza. Wacha Jumapili ifike na kumeanza kunyesha. Hai, kunanyesha, kuna baridi nje. Sasa kazi yako ni kinyango. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akuwe wa. Hebu tuende kwenye kitabu cha Exodus chapter 20, sorry. Exodus chapter 20. Kinyango ni kitu ambacho kinachukua nafasi ya Mungu. It is anything, an idol is anything that takes the place or the time of God. Kile kinachukuanga nafasi ya Mungu, hicho ndio kinyango na ndio kimezuia baraka za Mungu. Kwenye kitabu cha Exodus 20 verses 3.
Kutoka 20 mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Aha. Aha.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Ni Mungu mwenye wivu,
na wapatiliza wana maovu ya baba zao
na wapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
hata kizazi cha nne, cha tatu na cha nne cha wale ambao wananichukia. So Mungu anasema msiwe na miungu mingine. Siku za leo inawezekana hakuna kitu umechonga, lakini pesa yako imekuwa Mungu kwa sababu unaenda kuitafuta. Kuna watu wanatafuta pesa mpaka akinyeshewa. Anatafuta pesa mpaka akiwa na matanga, lakini akiwa na matanga hawezi ingia kwa kanisa. Yes. Yes, niko na matanga. Unapata Mtu anaweza kukula fungu la kumi aende matanga. Yaani unaona mtu huyu anaweza kosa kumtolea Mungu kile ambacho ni cha Mungu aende matanga. Na ndio nasema ya kwamba kukuwa na imani na kumjua Mungu ni kumuheshimu Mungu na kumtii Mungu kwa vyovyote vile katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inafanyanga Mungu anakuokoa na hatari. Wakati wa Danieli, Shadrach na Meshach na Abednego, wakati ambapo wanashikwa mateka, wanarushwa ndani ya moto, walisema mfalme uishi milele. Akasema kwamba hatutainamia mfano wa miungu yako, lakini Mungu ambaye tunamuamini aweza akatuokoa, na hata kama hatatuokoa tuko tayari kukufa. Praise the Lord. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So hiyo kuhatarisha maisha yako wakati mwingine kwa sababu ya imani yako. Sometimes unaweza ukaona maisha kama ukikuwa mzuri kwa watu, wakati mwingine unakuwa mzuri kwa watu ndio wakuelewe, unakosa kwenda ibada, lakini uwezi ukajua kwamba kuna baraka kubwa Mungu ameachilia. Mimi nimesema ya kwamba wokovu ambao tuko nao siku ya leo hauwezi ukaokoa nyumba zetu. Kwa sababu gani? It is too plastic. It is too, plastic. Yani ni kitu cha kujifanya. Tunataka tuwe na imani. Ukipenda Mungu, imani yako uelewe ya kwamba ni ya kuhatarisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So unaona Mungu anasema kwamba msiwe na miungu mingine. Usijichongee mfano wa kitu cha duniani, kitu cha wapi, cha duniani, kitu cha mbinguni ama cha ndani ya maji. So kuna watu siku za leo unapata ya kwamba unaweza ukafanya anything else ili upate pesa. Mimi nakwambia kuna watu siku ya leo anaweza akaua mtu apate pesa. Kuna mtu anaweza fanya ukahaba au apate pesa. They can do anything to get money. Na ndio unapata ya kwamba the more unazitafuta asiwezi kupatikana, ama zikipatikana haziwezi kaa kwa mikono yako. Kwa sababu gani? Mungu asipofanywa kuwa kitu cha kwanza katika maisha yako, vitu zile zingine zote zitateleza tu, kila kitu kitapotea tu. Ni kama kupanda katika changarawe. Ni lazima tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote. Praise the Lord. Biblia inasema utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili yako yote na nguvu zako zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukimjua Mungu unastahili umupende. Umupende na umpendeze Mungu. Kuna mahali kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa kwanza, Paulo anasema kwamba hataki kujipendekeza kwa watu. Maana kama atajipendekeza kwa watu hawezi akamtumikia Mungu. Is it in the book of Galatians chapter 1 verses 9 ama ni 10? Galatians chapter 1 verses 9 ama ni 10? Tutatuangalilia hapo.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 9. Kama tulivyotangulia kusema,
Kama tulipotangulia kusema, na sasa nasema tena.
na sasa nasema tena, mtu hawaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Mstari wa 10.
Maana sasa je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu?
Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Unasikia? So Paul anajua ya kwamba ili umtumikie Mungu, you cannot be a man's pleaser and serve the Lord. Huwezi kuwa mtu wa kupendeza watu na ukatumikia Mungu. Wacha nikwambie, kutumikia Mungu wakati mwingine kitakufanya uadui, itakuletea uadui kwa watu. Maana kuna watu wanaamini ufai kuchukua muda mrefu kanisani. Ufai kujipeana sana kanisani, lakini unaweza jipeana siku mzima ukitafuta shilingi 300. A whole day ulipwe 300. Wengine wanafua nguo, mtu anafua nguo mpaka unainuka hivi, yani mgongo hapa inakata, lakini kesho utaenda kufua tena. Lakini ukisikia hiyo mgongo imeuma Sunday, unasema wacha nipumzike. Hebu angalia mwenzako muulize, unaonaje? Kuna mahali unashikwa hapo na hiyo maneno. Watu hapa yaani unapata atafua nguo, afue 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 afue, akisimama hivi, kesho ataenda hapo, atainama kama inakata, unaishikilia mpaka unasikia imetoa sauti gu, alafu hiyo mgongo yangu. Lakini wacha iume Sunday asubuhi. Kwa sababu wewe unajipendekeza kwa watu. You have never loved God. Mimi nasema salvation, wokovu wa convenience, wokovu kwa sababu hauna kitu ya kufanya, lazima tuwachane nao. Kama lazima tukomboe dunia. Praise the Lord. Praise the Lord. So ukipenda Mungu ama ukimjua Mungu, utampenda, utatenda yale anayoyasema. Mimi bado nangojea nione mtu amefika kwa ibada ameloa maji, aseme nilikuwa naingia service, nilikuwa ni service, nilikuwa nakuja. Pastor, mvua haijanipata by mistake, nimetoka kama inanyesha. Wewe unasema kwenu kuna matope na unakanyanganga hiyo matope kila asubuhi ukienda job siku 6. Sunday kukanyanga uende kwa nyumba ya Mungu ni challenge. Kukanyanga uende maombi ni problem. Mimi nasema ya kwamba we must show that we love God. Biblia nasema, enyi watoto wadogo, msipende kwa neno tu, bali kwa matendo. Hey, hii injili inachoma kama moto kwa roho. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Praise the Lord. So, unajua, let me say this. Lazima matendo yetu yaonekane. Sisi hapa tumesacrifice vitu nyingi sana kwa sababu ya wanaume na kwa sababu ya wanawake. Lakini kweli, have we sacrificed for the sake of the kingdom of God? So once you know God, you know his power, and you must begin to serve him. So you cannot sink when you know God, you cannot sink. God changes our lives for better. When you know God, he changes your life for better. Jeremiah 22 verses 16. Jeremiah 22 verses 16.
Yeremia 16, 22 mstari wa 16. Alihukumu maneno ya maskini na muhitaji.
Alihukumu maneno ya maskini na muhitaji,
Hapo ndipo alipofanikiwa.
hapo ndipo alipofanikiwa.
Je, huku siko kunijua, asema Bwana.
Huko No, anauliza je, uko siko kunijua? Hebu turudie tena.
Halihukumu maneno ya maskini na muhitaji.
Okay, tuko Jeremiah 22 verses 16.
Halihukumu maneno ya maskini na muhitaji.
Alihukumu maneno ya masikini na muhitaji.
Hapo ndipo alipofanikiwa.
Hapo ndipo masikini na muhitaji alipofanikiwa.
Je, huku siko kunijua?
Je, huku siko kunijua, asema Bwana.
Asema Bwana.
So unaona ya kwamba wakati Mungu anapopata masikini na muhitaji anayemjua, anayempenda, Mungu anabadilisha maisha ya mtu huyo yanakuwa bora. Bwana asifiwe. He changes your life to better. He changes your life from being poor to a prosperous person. He changes your needful, your needy situation to more than enough. Yeye ni Mungu ambaye anaweza akakutajirisha, lakini vitu zake atapatia watu anayempenda. Anapatia vitu zake mtu anayempenda. 1 Corinthians chapter 2 verses 9. Biblia inasema jicho halijaona, sikio halijasikia, wala kuingia katika moyo wa mwanadamu wale wote wale ambao yale amewekea wale wampendaye. Jicho halijaona, sikio halijasikia, wala kuingia katika moyo wa mwanadamu yale aliyewawekea wampendaye. So once you know God, you love him, and then he releases his resources to you. He changes your life. He changes your life for better. Ninakuombea Mungu abadilishe maisha yako. Yes. Next year a time like this, usiwe mtu wa kusaidiwa na watu, uwe wewe ndio utasaidia watu. Eh? Amen, ama amen. Amen. Praise the Lord. So kwa ule mtu ambaye anamjua Mungu, utampenda Mungu. Na ukimpenda Mungu, Mungu atambadilisha maisha yako. Na mimi nakuombea tu. Mimi nakuombea. Mimi hakuna kitu nachukia kama umaskini. Maana umaskini unasababisha udharauliwe na watu. Hakuna heshima katika umaskini. There is no dignity in poverty. Mahali popote umaskini iko, kuna kudharauliwa. Kuna roho ya dharau. Sema roho ya dharau. Sema roho ya dharau. Ondoka katika maisha yangu. So roho ya kudharauliwa haiwezi kaondoka katika maisha ya mtu ambao hata ajipatiani kumjua Mungu. Maana ukimjua Mungu utajua mahali unaweza, kila unaweza kufanya upate vitu zake. Job 22. Job 22 verses 23, 24. Job 22. Job 22 verses 22. Job 22 verses 22, 23.
Ayubu 22 kuanzia mstari wa 22. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Unasikia anasema uyapokee maneno yake tena uyaweke katika moyo wako.
Ukimrudia Mwenyezi utajengwa.
Unasikia anasema ukimrudia Mungu utajengwa.
Ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito.
Verses 25.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako,
Naye mwenye enzi atakuwa hazina yako,
atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi
Unaona, anasema utajifurahisha katika mwenye enzi.
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Amen. Utainua uso wako kumwelekea mwenye enzi. So lazima uelewe ya kwamba the moment you give yourself to know God better as you grow in God, unapokuwa ukikua katika Mungu kupitia kumjua kwa maandiko, kuongezea maombi yako, kujipeana katika ushirika wa maombi kama wa leo, na kuambia ukweli ya kwamba Mungu atakujenga. Nasema Mungu atakujenga. Huwezi bomoka wakati Mungu anaendelea kukujenga. Nasema ya kwamba as you give yourself to know God, God will build you up. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu anasema you shall be built up. Ebu verses 23 nasema if thou return to the Almighty, thou shalt be built up. Unaona anasema you shall be built up, not downwards. Huwezi endelea kuzama, huwezi endelea kwenda chini wakati unamjua Mungu. Ukimjua Mungu utajengwa kutoka kiwango cha chini kwenda juu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mwimbaji aliimba akasema toka chini kwenda wapi? Hebu tuimbe hiyo wimbo kidogo. Kwenda? Hebu? Si muimbe, mnajua hiyo wimbo. Hakuna mtu ana mark. Mungu ndio ana mark. Toka chini kwenda. Haya, hebu imba, imba tusikie. Tunafikanga hapo aje? Tayari mmeshapewa Makenya sasa. Haya, twende tuanze. 1 2 3 go. Wajabu. Wajabu. Mnaongea ama mnaimba? Ngoja. Ngoja, mnaongea ama mnaimba? Oh, mnaimba? Unajua nasikia Aya, 1 2 3 go. Mungu wangu ni wa ajabu. Wa ajabu. Good. Mungu wangu ni wa nini? Atakutoa chini, atakuweka katikati, atakuweka wapi? Sema amen. Biblia imesema ya kwamba you shall be built up. Sema amen. Sema, oh Lord, build me up in the name of Jesus. Oh Lord God, build me up in the name of Jesus. I refuse to go down. I refuse to go down in the name of Jesus. Mungu hataki uende chini, anataka uende juu. Sema amen. Sema amen. Tukisoma story ya mtu anaitwa kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa Joseph. Biblia inasema na Yusufu akaanza kuendelea, akazidi kuendelea na akazidi kufanya nini? Inasema kwamba and Joseph began to prosper. He continued to prosper until he was very prosperous. May God prosper you.
I say may God prosper you very. Sema amen. Sema, oh Lord, prosper me in the name of Jesus. So lazima tuelewe ya kwamba ukielewa hii, once you know God, you will know his thoughts. You will know his expectation towards your life. Kwa nini amekuokoa? Amekuokoa ili uwe faida katika ufalme. Amekuokoa ili uwe faida katika ufalme. Sema amen. Sema amen. Sema, Lord Jesus, from today I shall be useful in your kingdom in the name of Jesus. So your usefulness in the kingdom inategemea na kujua expectation ya mbingu. So tumeona ya kwanza, umzalie Kristo matunda. Praise the Lord. Ya pili, umuheshimu na mali yako. Umuheshimu na mali yako. Ukimjua Mungu sana, utamuheshimu na mali yako, na yeye atakuongezea. Proverbs 3 verses 9. Tunaendelea kumalizia. Proverbs 3 verses 9.
Mithali 3 mstari wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali yako
Muheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
ndipo ghala zako zitakapojazwa
ndipo ngala zako zitakapojazwa kwa wingi,
kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
na masinikizo yako yatajazwa, yatafurika divai mpya. So elewa hivi mpendwa, ukimjua Mungu, tumeona number 1, utamzalia mazao. Number 2, utampenda kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa akili zako zote. Number 3, hautaabudu vitu zingine, hautaabudu muda wako. Use your time to do something profitable for you, but when it comes to the time of God, to the time of a service, be there, be punctual, be on time for God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaonanga student hapa ameenda shule akinyeshewa, amemaliza tu class 8 ama amemaliza form 4. Unaona kabisa mtu huyu amekuwa mvivu, mvivu kabisa. Na huyo mtu ametoka tu, alikuwa ananyeshewa, anaweka nini vitabu zake kwa karatasi ya nylon, anafunika na anaenda akinyeshewa shule. And then it comes to a time when it comes to your turn to worship God, you cannot worship God. Please, let us worship the Lord. Praise the Lord. Tumwabudu Mungu kwa roho na katika kweli. Mungu hataki tu muabudu katika roho. Hapana, anataka umwabudu katika roho na katika kweli. Na mtu anapopenda Mungu, Mungu anapenda kanisa lake. Mungu anapenda nini? Anapenda kanisa lake. Yeye mwanzo ndiye mwanzilishi wa kanisa. Namba 2, anapenda kanisa lake. Na kwa sababu ya hiyo ni mwanzilishi na anapenda kanisa lake, itamaanisha kwamba utaenda katika nyumba ya Mungu. Utaenda katika nyumba ya Mungu. Utaenda ku fellowship. Unajua nilikuambia siku zote utasikia uko na uvivu wa kukua katika ibada. Uelewe tayari, hata kama hujui mashetani vile inafanyanga kazi, ujue shetani ameanza kufanya kazi katika maisha yako. Kwa sababu gani? Unajua shetani anafanya kazi kama wanyama, vile unaonanga hawa predators, wanyama hawa kama simba, chui, tiger, vile wanafanyanga kazi wakiwinda wanyama wale wanakulanga, wale prey. We have the predator, we have the prey. When the predator is aimed at a prey, the first thing anafanyanga ni kuisolate. Anaitoanga katikati ya kundi ya zile zingine. So akishaitoa katika hiyo kundi, anajua ni rahisi kuikamata, kuiua na kuimalizia. Yes. Ndio unaonanga kuna ka video niliona ka simba amevamia nyati, akakamata nyati moja katikati ya nyati zingine. Kuna mtu uliona hiyo ka video vile yule simba alishambuliwa na wale wengine? Wangapi uliona hiyo kitu? Wewe kama una smartphone usijaribu kuinua mkono. Na wale unanga data. Wale uliona hiyo video ya simba anapigwa na nyati vile alishambuliwa akakuwa kama takataka. Wangapi uliona hiyo kitu? Watu wengine mnajipendaka kujifanya vitu very funny. Yaani unamaanisha kweli ni watu wawili wameona hiyo kitu? Nimeuliza swali, uliwahi ona hiyo simba inagongwa na imevamia nyati moja, ikagongwa, ikakanyangwa, ikarushwa, ikarushaniwa na zote mpaka ikakuwa kama kinguo kimelaruka. Wangapi uliona hiyo video? Kwa TikTok, kwa Facebook, kwa YouTube, anywhere. Popote pale uliona. Mpokee pesa ya kununuanga data. Yaani unaona wakati shetani anajaribu kukushambulia ukiwa katika ushirika, inakuwa ni rahisi wandugu kukusaidia. Wandugu watakusaidia, wadada watakusaidia, wataomba na wewe, watakusaidia. Itakuwa rahisi shinda yule pepo kuliko ukiwa peke yako. Biblia inasema mahali wawili ama watatu walipo katika jina langu, niko katikati yao. Na jambo lolote watafunga hapa duniani litafungwa wapi? Mbinguni. Na jambo lolote watakayefungua hapa duniani litafunguliwa wapi? Mbinguni. So wakati ambapo umejipeana vizuri katika ushirika, inakuwa ni rahisi. Na wale tuliwahi pika na kuni, wangapi uliwahi pika na kuni? Ile njiko ya mawe tatu. Weka mkono juu. Uliwahi mtu anapika na kuni moja? Moto, moto, moto wa wokovu wako. Unataka hiyo, katika hiyo meko unataka kuni yangu, kuni ya mwingine, kuni ya mwingine, ndio moto uendelee kuwaka na uwake kwa nguvu. So fellowship, that is what fellowship does. Na ukipenda Mungu, ukimjua Mungu na ukipenda Mungu, na kuambia ukweli ya kwamba utapenda ushirika ya dada na ndugu wale wengine. Na wale watu ambao hawapendi ushirika, kuenda maombi, vitu kama hizo, sisemi wanaendelea vibaya, lakini angalianga wokovu wao, kuzaa matunda inakuanga ngumu sana. It becomes so difficult. So for you to get to know how to survive wakati ambapo kuna attacks za shetani, you need to be in the fellowship. So God changes our lives for better, for better, and for better. It is my prayer that God will help you. Praise the Lord. And then you will receive the anointing to break limitations. Kuna limitations nyingi ambazo hauwezi kuzishinda peke yako. But when you know God, He leads you. Biblia inasema, mimi ndimi Mungu nikuongozaye kwa njia utakaoiendea, nikufundishaye ili kupata faida. Yes. So the more you know God, the more He will lead you in the right direction. Na ni maombi yangu ya kwamba utapata faida katika jina la Yesu. Sema roho ya faida ikuje juu yangu. Sema asante Yesu kwa kunipatia roho ya faida kutoka leo katika jina la Yesu. Praise the Lord. So namalizia na hii, how do you know God? Ukitaka, hebu nione kwa mkono kama kuna mtu unajua. Ukitaka kumjua mtu, unamjuanga aje? How do you know a person?
If you want to know me better, how do you know me? Weka mkono juu. That's an application question. Ni kitu tu ya kuta akili. Matendo yake. Thank you. Unajua matendo yangu, si ndio? Number 2. Kukuwa rafiki yake ndio najua tabia zake. Thank you. Ingine? Unataka kusema gani? Kupitia kwa marafiki zake. Thank you. Nani mwingine? Mtu wa? Actions. Their action. Unajua, you know them through their actions. All right? So, if you want to know God, number one, you study the Bible. Utasoma katika Biblia, utaona matendo yake. Bwana asifiwe. Si tumesema ukitaka kujua mtu unamjua kupitia matendo yake. Ukitaka kujua Mungu unaenda katika neno lake, unajua matendo yake. Gideon anamuuliza malaika wa Mungu, anamuuliza wapi matendo makuu ya Mungu tuliyesikia kutoka kwa baba zetu? So unaweza ukajua matendo ya Mungu kupitia kusoma Biblia na pia kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ama hata kujiangalilia ukaona Mungu ameponya yule, Mungu amekomboa yule, Mungu ametoa mapepo kwa mwingine. That is how you know the acts of God. Number 2, dada yetu amesema kukua rafiki yake. Na unakuwa rafiki ya mtu namna gani? Si unamkaribia, si ndio? Si unamkaribia na unapenda kile anapenda na unaongea kama yeye. Huwezi kuwa tofauti na rafiki yako. Ukiwa wewe una rafiki zako wawili watatu ambao hawaendi kanisa vizuri, Wale pattern yao ya kwenda kanisa ni unpredictable. I'm telling you the truth. You'll be the fourth. Very soon you'll be the fourth person with the same behavior. Hiyo tabia yao itakuwa duplicated katika maisha yako. Praise the Lord. Praise the Lord. So ukitaka kumjua mtu unamkaribia, unapenda kile anapenda, unafanya vile anafanya, alafu unaongea kama yeye, mnaenda kule anaenda ama kule anapatikana, utamtembelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hapo ndipo tunasema unakuja katika nyumba ya Mungu. Hebrews chapter 10 verse 25. Namalizia tu. Hebrews chapter 10 verses 25. Biblia inasema musiwe na tabia ya kutokusanyika kama vile ilivyo desturi ya wengine ilivyo, kama vile siku ya kiyama muonavyo inakaribia, ili muonyane. Aha.
Waibrania 10 mstari wa 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala msiache kukusanyika pamoja
kama ilivyo desturi ya wengine,
kama ilivyo desturi ya wengine,
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo,
bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo
kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
kwa kadiri mnavyoona siku ile inakaribia. So Biblia inasema tuwe na juhudi. We must be consistent to meet in the house of God. Tusisitize, tufuatilie kukusanyika pamoja. Kwa hivyo kukusanyika ni kitu cha wale waliookoka. Na wacha nikwambie, watu hukusanyika mahali ambapo wanapenda ama kwa kile ambacho wanapenda. Kazini kwa sababu wanapenda pesa. Walevi kwa sababu wanapenda nini? Pombe. Kwa hoteli kwa sababu tuko na njaa, tunataka kushiba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikiwa una njaa na kiu ya kutaka kumjua Mungu, na wewe utakusanyika kanisani. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Unajua ukiangalia katika Biblia, mimi nashanganga kuna watu unapatanga ni wa one time, ni watu wa ibada moja, wiki inaisha. Lakini unajua kanisa la kwanza ambapo tunafaa tuige, vile nasema tuwaige wale waliotutangulia katika imani ili tupate matokeo yao, lazima tuwaige. Praise the Lord. Na ukisoma katika kitabu cha Acts of Apostles chapter 2 verses 46 and 47, utaona ya kwamba they met in the church every day.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 46. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Unaona Biblia inasema kwamba Mungu akawazindisha. Acha nimalize na kizungu hapa ndio tuombe. Naona kuna mtu anafikiria kwenda kununua mboga. Thank you Jesus. Now in verses 46 inasema, that's Acts of Apostles chapter 2 verses 46 inasema, and they continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily such as should be saved. So they continued daily. Siku za leo kuna watu unapata tukiweka mkutano hata wa siku tatu, kupata even a single day, it becomes so difficult. Na mimi nimesema hatuwezi tukasema kupenda Mungu kwako ni kushinda kanisani. Lakini wacha nikuambie kuna possibility kubwa wengi wanaokuwa katika nyumba ya Bwana, a bigger number inapenda Mungu. Bwana asifiwe. Kunawezekana kuna mmoja wawili ambao hapendi Mungu, lakini yeye amekuja juu ya shida, amekuja kwa sababu ya vitu zingine, ama amekuja hana kitu ya kufanya. But let me tell you, possibility iko hapa. Majority ya wenye wanashinda, majority wenye wanaonekana, kuna uwezekano wengi hao wanapenda Mungu. Bwana asifiwe sana. So can you be one of those people? Wewe ukuwe mmoja katika wale wanapenda Mungu, uonekane kwa sababu ya genuine reason, because I love God. And then sacrifice. Kukua katika ibada ni sacrifice. I value, mimi nakuvalue because hakuna kitu expensive kama time yako. Wanasema time is money. Time is what? Time is what? Kukua kwa ibada umejinyima. So hiyo sacrifice Mungu anaiona. Unaweza kuwa, inawezekana saa hii hauna kitu na Mungu anaona hiyo sacrifice yako. A time will come, God will reward you for your time. Bwana asifiwe. Saa hii unawezekana hata umekuja kwa kanisa hauna sadaka, hauna kitu, but a time will come, Mungu atakurejeshea, Mungu atakulipa. Sema amen. Sema amen. So apart from the normal offering and your tithe, God will reward you for your time in his presence. Wakati wengine wamefunjika moyo, yeah? Anaenda kulala kwa mitaa, Wengine wamejipeana kwa wanaume, akasema mimi sina kitu, wacha nijipeane nione kama anaweza nipatia ka kitu angalau nikule. Wewe umesema hata kama sina kitu, I will not compromise my standard. I will love God. I must go to the house of God. Sasa hiyo peke yake, God will reward you.
And the time is coming, Mungu atakulipa, watu watashangaa. Sema amen. Sema amen. So the last one, ukipenda Mungu, ukimjua Mungu, utamjua namna gani? By listening to him, kwa kumsikiza. Sometimes una meditate, unasoma neno la Mungu and you sit down and then you think about it deeply. Meditation is thinking deeply about a scripture or a passage of scripture. Umesoma neno la Mungu na ukataka ukafikiria, ukalipatia time kwa kunyamaza kwako. Unataka kujua na Mungu aliposema kuhusu haya maandiko alikuwa anamaanisha nini? And then you think deeply concerning that. Unafikiria sana kuhusu hilo andiko. Sasa that is meditation. Bwana asifiwe sana. So by listening to God, you know him. You know him by listening to him. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa una rafiki yako mwenye ukijaribu kuongea anakuambia, ah, ngoja ngoja. Ukianza kuongea hakusikilizi. Mnaweza kuwa marafiki. Yeye anataka kuongea lakini ikifika wakati wako wa kuongea yeye hataki uongee. Mtakuwa marafiki? Eh? Yes. If you want to be a friend of God and you want to know God more, lazima uwe na time ya kumsikiza. You listen to him. You listen to him. You listen to his word. You go and have a time. Unakaa chini, una meditate on what the scriptures have spoken concerning your life. Alafu namba ile ingine unaomba. Unaomba. Unajua rafiki kwa kumsikiza na pia kwa kuongeleshana na yeye. Bwana asifiwe sana. You listen, you talk. You listen, you talk. So, how do I talk to God? Through prayer. Kupitia maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes, unasikiza, unasikiza, unaongelesha, unaongea, unaomba, unakuwa na time ya kumeditate. You meditate, unafikiria. You meditate on what you have prayed. You meditate, you meditate. Hivyo hata pia utapata maombi yako ina improve. Hata kama badala ya kwenda kwa plot kuongea na marafiki, badala ya kupitia kwa TikTok. Mimi acha nikwambie, hakuna generation iko na ugumu sahi wa kusikiza Mungu kama hii generation ya TikTok. Inaona mpaka vitu haitaki kuiona. Lakini kwanza ile haitaki kuona ndio inaonekana sana. Ile hutaki uone, Unapitia hivi, unapitia hivi, unapitia hivi. Ile kwanza ile haitakikani kuonekana. Wangapi unajua ni ukweli? Yaani ile haitakikani kuonekana ndio kuna views nyingi. Si inamaanisha ndio watu wanapenda sana. Ile kitu haitakikani kuonekana. Kwanza ukiweka ya matusi utaona. Yes. Ni kweli? Ukiweka hapo mtu yako uchi. Huyu mtu ako uchi kwa nini? Unasukuma mbele kidogo na mrudi. Hata wengine ana download. Ana download aone mtu akiwa uchi. Praise the Lord. Niliona siku ile kulikuwa na mazishi, msafara wa baba. Jamaa moja alikuwa anapenda baba mpaka akatoa nguo. Wangapi uliona? Sasa wewe unataka kujifanya. Hata vile unacheka tu najua uliona. Lakini wangapi uliona? Mimi niliona. Wangapi uliona? Wangapi? Yaani nyinyi. Mungu awasaidie. Wangapi uliona? Na hiyo ya nyati haikuona, lakini hii uliona. Okay, sawa. Hii mbaya hii. Hakuna mtu hakuona. Watu wanaona, wanashare, Na kwanza unapata kuna mtu hapa hakuona na saa hiyo unapata kuna mahali anatafuta, si kila mahali anataka kuona, kuna mahali anataka kuona stoko. Sasa tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. God bless you. I know you are blessed. Praise the Lord.
Let's stand on our feet in the name of Jesus. Nataka tu mwambie Mungu, nipe neema. I want to know you better. I want to know you better in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. I want to know you better in the name of Jesus Christ. In the name of the Lord. Na najua nikikujua nitapata utajiri kama vile umesema. Nitapata amani na vitu vyema, vitu vizuri vitakuja kwangu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. Just open your mouth and talk to God. Mwambie Bwana katika jina la Yesu, I want to know you better. I want to know you better. In the name of Jesus, my life must change. Maisha yangu yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Open your mouth and talk to God. Zungumza na Mungu tu. Wewe mwambie tu Mungu ya kwamba nipatie neema ya kuwa muombezi kwa jinsi inatakikana katika jina la Yesu. I want to be prayerful the way I'm supposed to in the name of the Lord. I want to be prayerful the way I'm supposed to in the name of Jesus. Somebody pray. Utakarabashadabaga rekabalavasolobokasherebarada. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. I want to have the mind of Christ. I want to have the mind of Christ in the name of Jesus. I want to know God better in the name of the Lord, that I may have peace, that good things may come unto me in the name of the Lord. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I want to know you better in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Nafsi yangu ya kutamani kwa jina la Yesu, kama ayala anapotafuta maji jangwani, nafsi yangu ya kutamani katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord, in the name of the Lord, help me, my Father, that I may know you better through your word. In the name of the Lord, let me know you better. I want to know you better through your word in the name of Jesus. Kupitia kwa neno lako nipate kukujua vyema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. I want to know you better. I want to know you better. I want to know you better. I want to know you better through your word, my Father, in the name of the Lord. Nataka nikujue, nipe neema ya kuomba jinsi inipasavyo katika jina la Yesu. In the name of the Lord, nipe neema ya kuomba jinsi inipasavyo kwa jina la Yesu Kristo. I want to know you better. I want to know you better in the name of the Lord. Through scriptures, oh God, give me grace to read the word, to study your word, and to be able to understand your word in the name of the Lord. I know by your power, I know by your power, my life shall be different in the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. I know by your power, I know by your power, my life shall be different in the name of the Lord. The more I know you, the more my life will change in the name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kaduri bashadabara, ridoribo zandala baba, rikantoroboza, zindolobo sharabara. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My Father, my God, help me. I want to be better as a Christian. I want to know you better in the name of Jesus. Nataka nikujue, nataka nikufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Nipe neema ya kusoma neno lako na kuelewa neno lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Help me, my Father. I want to know you better. I want to know you better. I want to know you better in the name of the Lord. In the name of the Lord. I want to know you better. I want to know you better in the name of the Lord. I know as I know you, my Father, your presence will go with me in the name of the Lord. No limitation, no boundary that shall stand before me in the name of the Lord. In the name of the Lord.
Because you are the limitation breaker. Break every limitation in the name of the Lord. I want to know you better. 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 In the name of the Lord. Improve my life in the name of Jesus. Improve my life in the name of Jesus. Because you are my God. Because you are faithful God. Because you are wonderful God. Because you are faithful God. There is no God like you. There is no Father like you. There is no Master like you. There is no King like you. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are the Master. I need you, Lord. I need your help. I need your grace in the name of Jesus. I need your grace. I need your presence. Lord, let your presence go with me in the mighty name of the Lord. Let your presence go with me, O God, in the mighty name of the Lord. Let your power rest upon my life in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Every demonic boundary, let it be removed in the name of the Lord. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. As I begin this new week, let every limitation be broken in the mighty name of the Lord. Every limitation in business, every limitation in your career, every limitation in your health, every force of hell that is working against your life, let it be destroyed right now in the mighty name of the Lord. Go and get that job. Go and get that breakthrough. Ikatolobosadaba, rekaterababa, rikantoloboza, repashadababa. Go and get that breakthrough. Go and break that limitation in the mighty name of the Lord. Let the power that breaks limitation come upon your life in the mighty name of the Lord. The things that your family has never fathomed that they can be done. My lopa sokarabada, karipa kando lusole behind. In the name of the Lord, receive grace to go and do them. The spirit of grace, rikatatababa, the spirit of exploits come upon your life in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Because there is God, there is a God who is able to destroy every limitation. Makadorobozena, riapakatalaba, rikatorobozana, ruabagandolozora. In the mighty name of the Lord, I thank you, Father. I bless you, my God, because you are able, God. In the mighty name of Jesus, I thank you, Father. I bless you, my Father, in the name of Jesus Christ and the Son of the living God. Hebu sema katika jina la Yesu, kila kizuizi kilichosimama mbele yangu, Baba, naomba uende pamoja nami, na wiki hii ninaanza, baraka yako iwe juu ya maisha yangu, vizuizi vikaharibike, vizuizi vikaharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakarabagatarabagalaba, zarababagadabara, zadarabagadabara, riabokondorobozokabala, shagabalabagadaba, kwa jina la Yesu. Nasikia hapa kuna neema ya kufunja, kuna vizuizi, vizuizi vimezuia mtu fulani, na kuna mtu uko hapa umekuwa watu wa kuzika watu katika umri wa makamu. Umri wa makamu ni unapata miaka ya 40s, watu wakiwa miaka 40, 40 something, 40 something to 50 hapo kuna mapepo, kuna roho fulani ambayo inazikanga watu, inakufanyanga watu wanangojeka wanakufa, ama unasikia tu mtu amekufa kwa njia hieleweki. Miaka hiyo ya 40s hapo kuna kitu kinakulanga watu. Nataka huyo mtu, kama wewe ni mtu ambao unaelewa historia tu ya kwenu kidogo, hiyo pepo ya kukula watu miaka ya 40s hapo to 50 inauanga watu. Unapata either ni baba, either ni mama alienda hivyo, unasikia shushu, kuna kitu kama hiyo. Ama unakuja unapata ya kwamba hata kama wako hai, Unapata wamelemazwa. They are very sick. Na ni hiyo miaka ya 40s hapo. I feel, sikia tu kuna mtu kwa hapa, hiyo kitu na hata saa hii imeanza kukunyemelea. Saa ingine hata kwa ndoto, saa ingine kuwaza umekufa, kuwaza vitu kama hizo, something to do with death. Kuja hapa nikuombe. If you are one of those past people, unaona kitu kinakulanga watu hiyo miaka ya 40s hapo, 40s, 50, 40s, yani iko hapo. Ukifanya historia yenu vizuri, unaona hiyo kitu. Kuja hapa nikuombe. Wewe ni mtu wa aina hiyo. Kitu 40s, 50s, 40s, 50. Miaka hiyo ya 40s, 50, 40s, 50, hiyo umri wa makamu, yani tu hapo katikati, maisha yenye unaona mtu atangojeka atakufa ama anakufa tu kifo cha ghafla. Kuna hiyo spirit inafanya kazi katika maisha yako. In the name of Jesus. Na saa hii unajihisi ya kwamba unajihisi tu umeanza kuota ndoto za aina hiyo, umeanza kujifikiria ukiwa umekufa, vitu kama hizo. Sometimes hata unaona ni kama hutaamka asubuhi. Hiyo roho ya wasiwasi ya kuishi. May God deliver your life in the name of the Lord. Hebu inua mikono yako. Na wale mko huko nyuma, wewe nyosha tu mikono yako, ombea hawa wapendwa tu. Mwambie Mungu, may that limitation be broken in the name of Jesus. Hiyo roho ya kukula watu, inayokunywa damu ya watu, iondoke katika jina la Yesu. It will not eat your life. Haitakula nyama yako, haitakunywa damu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maroho ya kukunywa damu ya watu, maroho ya kukula nyama ya watu, ninaikemea katika jina la Yesu. Ninaikemea katika jina la Yesu. Kila nguvu ya makaburi ninaiamuru kwa jina la Yesu, chomeka na moto. Nguvu ya makaburi, nguvu ya makaburi, rakova rabashada baba baba. I break your power in the name of Jesus. We pepo, roho ya makaburi, ninakuamuru katika jina la Yesu. Come out of this one in the name of the Lord. Lose a life. Toka, enda, kwenda, beba virago vyako, beba virago vyako. Haukuli mtu hapa, haukunywi damu ya mtu hapa, haukuli mtu hapa, haukunywi damu ya mtu hapa. I command you, go and let her be free. Go and let her be free. Lose her life. Let her go. Let her go. Wacha aende, wacha aende. Na kuchoma na moto, na kuchoma na moto, na kuchoma na moto. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Loose her now. Loose her now. Chomeka haraka, chomeka haraka, chomoka, chomoka, chomoka. Roho ya makaburi, roho ya makaburi, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, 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 chomoka. Loose now in the name of Jesus. Rakakaparabaga, rakotorobababa. Haukuli mtu hapa, haukuli mtu hapa. Roho ya makaburi na kuchoma na moto. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of the Lord. Ugonjwa, mshale wa moto, mshale wa ugonjwa, mshale wa kifo, mshale wa makaburini. I command you, die by fire, die by fire, die by fire. Rakota rabababa, rikapabababa. I command you, loose in the name of Jesus. Hautakula mtu hapa, hautakunywa damu ya mtu, hautakula mtu hapa, hautakunywa damu ya mtu. Now in the name of Jesus. Makaburi, hamtakula mtu, hamtakunywa damu ya mtu, hamtakula mtu. I bind you, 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 I bind you. I loose you in the name of Jesus. Be free, be free, be free, be free, be free now in the name of Jesus. Wazazi wakuwe salama, wazazi wakuwe salama in the name of Jesus Christ and the Son of the living God. Kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natangaza wazazi wao wakuwe salama, ndugu zao wakuwe salama, watoto wao wakuwe salama, wazee wao wakuwe salama in the name of Jesus Christ and the Son of the living God. Let them be healing. Let there be healing. Let there be healing. Let there be healing. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo.